Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amempongeza Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima kwa uongozi imara katika kuhakikisha huduma za matibabu ya dharura zinashushwa ngazi ya hospitali za wilaya. Dr. Jakaya Kikwete ametoa pongezi hizo leo alipohudhuria hafla ya makabidhiano ya ramani katika eneo la ujenzi wa jengo la huduma za matibabu ya dharura katika hospitali ya wilaya ya Chalinze Msoga kwa mkandarasi.
Tulipopata wazo la kujenga hospitali kwa ajili ya halmashauri yetu hii mpya. Kwa hiyo nashukuru, nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Abbott Fund, lakini na viongozi wa serikali, Dr. Gwajima waziri sasa akiwa naibu katibu mkuu TAMISEMI akishughulikia shughuli za afya, ndio aliweka uzito mkubwa. Mimi nilikuwa naongezea. Mimi naongezea kutokana na kuwafahamu wale kina Andy Wilson na wenzao wakubwa zao wale wa Abbott duniani, lakini tumshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima. Hii imekuwepo kwa msisitizo wake. Kutana na watu wa Abbott Fund, akaandika barua rasmi ya serikali kuomba Abbott Fund watusaidie, na pale pengine kwa mpaka Grisi, basi mimi nilikuwa najaribu Charles Hilary anasema kuchombeza chombeza, basi mimi nilikuwa na chombeza chombeza mpaka tumefika leo hapa tulipofikia. Kwa hiyo shukuru sana Abbott Fund, lakini tumtambue waziri wa afya akiwa naibu katibu mkuu. Mwisho kabisa niungane nawe mkuu wa mkoa, naibu waziri, bunge, mkuu wa wilaya, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Anayo dhamana kubwa, si kazi rahisi, ina mawimbi mengi. Wakati mwingine kwenye kazi ile unapata siku za furaha ni kidogo kuliko siku za maudhi. Lakini cha muhimu ni wewe kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahamilivu. Mpaka sasa anaendesha nchi vizuri, changamoto hazikosekani. Tuendelee kumuunga mkono nyinyi ambao ndio wasaidizi wake. Chape kazi, chape kazi kwa bidii na maarifa, muendelee kumuunga mkono. Basi mimi naamini tutafika pale tunapo.